Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka pia tukaweze kufundishana kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari wa 4 kuanzia penyewe. Tasonga mbele kidogo tu, sitaenda mbali, tukaweze kusikia kinasema nini. Tafika mstari wa 12. Kitabu hiki kinatuonya na kinatufunza pia ili kwamba tukaweze kuenenda katika njia za Bwana, tukaweze kufuata mapokeo tuliyopokea kutoka kwa Bwana mwenyewe, jinsi Bwana anapotufundisha katika andiko takatifu ya kwamba tuwe watu tunaotii sana sauti ya Bwana na kuenenda katika njia za Bwana. Kitabu hiki chatuonya juu ya mambo kadhaa ambayo mara nyingi huwa yanaepukwa kwa maonyo yanayofunzwa hekaluni. Watu wengine huogopa hata kuyataja mambo yale, lakini Bwana anasema ya kwamba ni lazima tuenende katika mapenzi ya Mungu, sababu Bwana alipotuita sisi, alituita ili tukaweze kutakaswa na akatuwekea mambo yale ambayo tunastahili kuepukana nayo, mambo haya yakiwa mambo mabaya machoni pa Bwana, hasa sana mambo ya usherati na dhambi zingine zile ambazo Bwana ametuonya kutoka kwa Biblia. Katika kitabu hiki Bwana anatuonya akitufunza ya kwamba tuweze kuwa watu wakamilifu machoni pa Bwana, tukiepukana sana kila mmoja wetu akauweze kuulinda mwili wake katika utakatifu na heshima. Asiwe mtu ambaye amejiachilia, asiwe mtu ambaye anatenda matendo kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu, asiwe mtu ambaye anatumikia mwili wake kwa kutenda matendo ya usherati, matendo machafu, sababu Bwana wetu hataki tuishi katika hali ya tamaa mbaya na kama wale mataifa wasiomjua Mungu, bali anataka tuonekane kuwa watu watakatifu tukitembea katika njia ya utakatifu, na mtu asije kumkosea ndugu yake wala kumkosa katika jambo ili la usherati. Jambo la usherati ni jambo mbaya machoni pa Bwana. Ndipo Bwana anasema kwamba tuepukane na mambo kama haya, tukiketi mbali sana na mambo machafu, maana Bwana alivyotuita sisi, alituita sisi tukaweze kusimama katika hali ya kumpendeza. Ila anasema tukiendelea mbele kwa mambo kama haya, yeye Bwana atajilipisha kisasi juu yetu, kwa sababu yeye hapendezwi na mambo kama haya. Kwa hivyo tuweze kusimama vizuri katika neno la Bwana, tukijua kwamba Bwana hakutuita katika uchafu, hakutaka tutende mambo machafu, na alipotuita hakutuita katika uchafu ama hakutuitia uchafu, bali alituita sisi katika utakaso, na mambo yake ni matakatifu. Kwa hivyo anaposema alituita sisi katika utakaso, anasema ya kwamba tukaepuke na mambo machafu. Mambo haya ndiyo Bwana anayotaka tukaweze kuyafanya, tutembee katika Roho Mtakatifu na tusitembee katika mambo maovu ambayo anamwadilisha Mwenyezi Mungu. Mungu wetu hapendezwi na mambo machafu. Mungu wetu anapendezwa na mambo mazuri, mambo mema, mambo yale ametuandikia katika kitabu chake kitakatifu, ili tukaweze kuenenda katika mambo hayo. Hivyo Bwana anatoa onyo ya wapendwa wetu, akituonya zaidi ya kwamba mienendo zetu ziwe katika Bwana Yesu na jinsi tulivyoitwa, na tukatembee jinsi inavyompendeza Mwenyezi Mungu, sivyo vile sisi wenyewe tunavyotaka kuenenda, na tena sivyo vile mataifa wanavyoenenda, sababu mataifa hutembea katika mambo yao machafu, lakini Bwana anatuepusha sisi kwa sababu tumeitwa katika utakatifu na katika utakaso, tukatembee katika utakatifu, ya kwamba tusije tukaingia katika mambo ya zinaa, mambo ya usherati, mambo machafu ambayo Bwana hapendezi nayo kamwe. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, ujiangalie sana jinsi unavyoenenda katika njia zako za Ukristo. Kama kuna mambo ya usherati inatajwa ndani yako, ukaweze kujiepusha nayo, sababu mambo haya yatakupeleka kuzimuni, hayatakukaribisha karibu na Bwana. Matendo yako ambayo unatenda yatakupa kibali machoni pa Bwana, ama matendo haya yatakuepusha na utukufu wa Bwana. Kwa hivyo ujiangalie vizuri jinsi unavyotembea. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mtu ambaye unamtafuta Mwenyezi Mungu, mambo ya usherati yasije yakatajwa ndani yako, sababu Bwana hakutuita katika uchafu, bali alituita tuwe katika utakaso, tutembee katika utakaso. Na anaposema tutembee katika utakaso, anamaanisha kwamba yeye mwenyewe ni mtakatifu, na anapoita watu wake anataka watembee katika utakatifu. Kwa hivyo mpendwa, jiepushe kabisa na kukataa mambo haya maovu, ili kusudi Bwana akaweze kupokea ukatembee katika njia zake, naye Bwana atakuinua. Mpendwa, Bwana apendezwi na dhambi. Unaangalia mambo maovu yote ambayo yanaonekana kwako maovu, ukaweze kujiepusha nayo na kutubu, ili kusudi Bwana akaweze kukupokea. Bwana mwenyewe ni mtakatifu, hakutuita tutende matendo machafu, hakutuita tutembee katika njia za potovu, bali alituita sisi tukaweze kutembea katika mwanga na kutenda mapenzi yake. Kama sisi ni watu wa roho, wacha tukatembee katika roho. Lakini tukikana mambo haya na kuyakataa, hatutaepuka hasira ya Bwana, sababu Bwana atatuadhibu kwa kadiri ya matendo yetu. Kama tutatenda vizuri, Bwana atatupokea na atatembea pamoja nasi kila mahali tuendako. Kwa hivyo jiepushe na mambo ya usherati kabisa na mambo machafu kama Mkristo mwema. Matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, epukana nayo. Lakini kama unafanya mambo ukifikiri unafanya kisirisiri, Bwana anakutazama na kuona. Kwa hivyo ni wakati mwingine itabidi uachane na mambo machafu, kwa sababu Bwana hakukuita ukafanye uchafu, bali Bwana alikuita ili ukaweze kutembea katika njia zake na kutenda mapenzi yake. Kwa hivyo jambo hili Bwana anakuonya sana, sababu watu wengi wamelichukulia kama jambo la kawaida. Utakuta mtu anafanya mambo yake tu maovu, anaendelea kutembea katika mambo machafu, huku hali yeye mwenyewe anaona anafanya vizuri. Lakini neno la Bwana latuambia nini? Atuonya juu ya mambo haya. Anaonya watu wake waepukane na mambo haya kabisa na kutembea kwa njia za Bwana na kumpendeza Bwana Yesu. Jinsi Bwana alivyotuita katika utakatifu, tukatembee katika utakaso, tukiepukana na mambo mabaya, sababu hakutuita tutende maovu, alituita tutende mambo mema. Ndivyo kitabu hiki kinavyotuelekeza katika kitabu cha Wathesalonike. Mpendwa, Bwana anazidi kutufundisha mambo mengi kwa ajili ya mambo yake, akisema ya kwamba kwa ajili ya upendo. Anasema nini kwa ajili ya upendo? Habari ya upendo anasema hako lazima atufunze jambo hili tukaweze kulipokea pia, tukapendane sisi wenyewe kwa wenyewe, na tukapeze kupokea neno hili na kufundishana kwa ajili ya neno hili. Ni neno la maana kwetu sisi, tuwe na upendo, tupendane kati yetu sisi wenyewe na tutembee katika njia za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tuzidi zaidi katika neno hili na tukaweze kutenda vile Bwana anataka, na tukitenda hivyo Bwana atazidi kutuongoza katika njia yake. Anaongea pia kwa ajili ya mahitaji ambayo tuko nayo. Bwana anasema tukatende shughuli zetu kwa kufanya kazi kwa mikono yetu sisi wenyewe. We have to work with our hands. Tuchukue mikono yetu tufanye kazi ya Mungu na pia tufanye kazi yetu. Hivyo ndivyo Biblia anasema, tujaribu kutumikia mikono yetu sisi wenyewe, tusije tukaenenda kwa adabu, ili tukaweze kuenenda katika adabu mbele ya watu wote wanaotuona zile kazi ambazo tunafanya, na tusije tukawa na haja na kitu chochote. So you have to struggle, you have to use your hands also to work. Lazima ufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Usije ukawa tu mtu unategemea kitu fulani hivi na hivi, usije ukategemea ukafika mahali ukalemewa. Mpendwa, jaribu sana kutumia mikono yako na kufanya kazi kwa bidii, sababu Bwana anapendezwa sana na mtu anayefanya kazi kwa mkono wake mwenyewe. Atende shughuli zake na kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe. Wewe mwenyewe you have to struggle, you have to fight very hard, uone ya kwamba umepata kila ambacho unatumikia. Usije ukawa mtu ambao una matumaini mengine, lakini tumikia pia mikono yako kwa kufanya kazi yako wewe mwenyewe, jinsi Bwana anavyotuagiza katika kitabu kile. Na tuwe na adabu mbele ya walio nje wanaotutazama, waone jinsi tulivyo na jinsi tunavyosimama, ili kusiwe na mmoja kati yetu ambaye ana haja yoyote, bali amesimama katika utakatifu. Bwana atatupa kwa imani, atatubariki na atatuwezesha kwa ajili ya kazi zile. Kwa hivyo hapo napo anazidi kuongea akisema, jaribu kutumikia mikono yako, fanya kazi we mwenyewe kwa bidii, ili Mungu naye akaweze kukuguza na kukuinua. Mpendwa, ukitegemea sana upande mwingine utakosa kupokea. Kwa hivyo kitu kikubwa, hata we mwenyewe jaribu sana kufanya kazi kwa bidii ili Mungu akubariki, na atakubariki kufuatana na bidii yako, hata kuachilia. Kwa hivyo jambo hili linatufunza na tunajifunza neno hapa jinsi Bwana anavyotaka tuenende katika njia yake, Bwana hataki tutende matendo machafu. Bwana hataki tutembee kwa njia zisizompendeza. Bwana anataka tutembee jinsi anavyotuagiza. Kwa sababu gani? Tumepokea mapokeo kutoka kwake na mafunzo mema sana ya kutembea katika njia yake. Maagizo haya Bwana ambayo ametupatia ni lazima tuyatii, ni lazima tutembee kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ili tukaweze kupokea utakaso, na utakaso huu ukaweze kutuenua na kutuongoza. Na pia natuambia tukaepukane na mambo ya usherati, mambo machafu kati yetu, tusije tukakosea ndugu zetu, tusije tukatenda matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Katika hali hiyo tusitembee katika hali ya tamaa na mambo mengine machafu. Mambo haya yote Bwana anatuonya ili tukaweze kutembea katika njia yake, maana Mungu hapendezewi na mtu ambaye ana tamaa. Unatembea ukitamani vitu zingine, unatembea ukifanya mambo mengine kinyume ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Anatuonya juu ya mambo haya yote tukaweze kuepukana nayo, maana anasema hakutuita sisi kwa mambo ya uchafu, bali alituita ili tuwe katika utakaso, tukawe watu ambao ni watakatifu, tukatakasike na kutembea katika njia zake. Nasikia bila neno hili linatufunza mpendwa, ukaweze kutembea katika utakatifu, maana hakuna wakati Mungu anamuita mtu atende matendo machafu. Basi utapata mtu ameitwa na Bwana kwa ajili ya safari ya Bwana, lakini matendo yake ukiyachunguza, ukiangalia ni kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Si kwamba mtu huyu hajui kitu kile ambacho anatenda, anatenda makusudi. Mtu huyu anajiita mchungaji ama ni mtumishi ama ni pasta, lakini utapata matendo yake ni machafu. Bwana anatuambia tujiepushe na mambo ya usherati, tujiepushe na mambo ya usherati. Usherati Bwana hataki, maana alipotuita alituita ili tuwe watakatifu, alituita katika utakaso. Na mtu ambaye ametakaswa, mtu huyu hawezi kutembea katika matendo ya uchafu. Bwana anatuambia tujiepushe na uchafu, tujiepushe na uchafu na tutembee katika upendo wake, tukijua ya kwamba tuko na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu naye akaweze kutuongoza ili tukafanye mapenzi yake. Hivyo wewe ambao unatenda matendo machafu ili hali umeitwa na Bwana, uko kwa njia za Bwana mguu moja na mguu mwingine uko kwa mambo ya uchafu. Mguu mmoja uko kwa Kristo Yesu, mguu mwingine uko kwa usherati na dhambi, mguu mwingine uko kwa uganga, mwingine uko kwa uzinifu na mambo mengine kama hayo. Bwana anakuambia kwamba alikuita katika utakaso, hakukuita katika uchafu. Ndio neno la leo. Bwana alikuita katika utakaso, hakukuita katika uchafu. Kwa hivyo kama wewe utaitwa katika utakaso, itabidi utembee katika utakatifu na kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuita, ukatembee pamoja naye popote ambapo unaenda, ukafanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ujiepushe na mambo yale ambayo ni chukizo machoni pa Bwana, mambo ambayo Bwana anaita uchafu. Jiepushe na mambo haya, mambo machafu ambayo Bwana hataki. Kwa hivyo ni onyo juu ya wale ambao wanamfuata Mwenyezi Mungu kwamba wakaweze kudumu katika njia za Bwana, jinsi Kristo alivyowaita na jinsi waliopokea yale maagizo, maagizo ambayo wameyapokea mpaka ukaanza kumfuata Bwana, maagizo ambayo ulimpokea ukasema umepokea wokovu, maagizo ambayo ulipokea ukasema umebatizwa ndani ya Yesu, maagizo ambayo ulipokea ukatoka kama mchungaji ama mtumishi ama yule dada ambaye ameondoka ya kwamba amempokea Bwana. Kama umempokea Bwana, numpokee Bwana. Kama umempokea Bwana, na utembee katika utakaso. Kama umempokea Bwana, wachana na mambo ambayo Bwana anasema ni uchafu. Hakukuita utende mambo hayo machafu, alikuita utembee katika utakaso. Na ukitembea katika utakaso, matendo yako yatadhihirika na kuonekana kwamba mpendwa huyu hakika anatembea katika utakaso na anafanya kazi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo mpendwa, epukana kabisa na mambo maovu, epukana na mambo machafu, epukana na mambo ya usherati. Mambo ya usherati kitabu hiki kinakataa. Na sio usherati peke yake ambao Bwana ananena juu yake. Kwa kitabu hiki ananena juu ya usherati na mambo machafu, akisema ya kwamba sikukuita katika uchafu, bali nilikuita katika utakaso. Kwa hivyo itabidi utembee katika utakaso. Mpendwa, Bwana anakuonya, ni onyo ambayo anasema katika kitabu hiki, kwa sababu mwenyewe anasema ninaonya juu ya watu hawa wakaweze kuenenda katika njia ya Bwana Yesu Kristo.
Jinsi Bwana alivyowapa mapokeo na mapokeo ambayo alipata, na ipasavyo wakaenende katika njia zile vile Mungu alivyowaita, wafuate yale maagizo na kuyatii, na wasifanye maneno kama haya, kwa sababu maneno yale ni uchafu machoni pa Bwana. Wakaepukane na mambo ya uchafu machoni pa Bwana. Na hivyo mambo mengine yote unatenda kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unajua vizuri wewe ni taifa takatifu ambayo imetakaswa, taifa ambayo Bwana anataka aitumikie, mtu ambaye Bwana amemwepusha na maovu akampa maagizo, na kisha unaanza kuacha maagizo yale ya Bwana ukaingia kwa maneno mengine. Bwana anakuonya mpendwa, ondoka kule ambako uko, mkaribie Bwana na kutembea kwa mapenzi yake, na ukashike sana maagizo aliyokuagiza, sababu kuna maagizo Bwana amekupa, na ndiye anasema amekuita katika utakaso. Wewe ni taifa ambayo imetakasika, taifa ambayo inatakana itembee katika njia za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wachana na mambo hayo maovu, epukana nayo, utembee katika utakaso, na ndipo utakapouona mkono wa Bwana ukiwa karibu nawe kila wakati. Epukana na maneno machafu. Mambo ya uganga yasitajwe ndani yako, mambo ya usharati yasitajwe ndani yako, dhambi zingine zote mbovu ambayo Biblia inakataa, epukana nayo, maana wewe uliitwa katika utakaso na ukatembee vile Bwana anataka. Mpendwa, usijiwekee akiba ya mambo machafu, ukatembea katika uchafu na kutenda mambo ya uchafu. Epukana na mambo ya uchafu ya kujichafua, maana we mwenyewe ni mtakatifu. Bwana amekuita katika utakatifu, na hakuna wakati giza inaweza kuenenda pamoja na mwanga. Wewe ni mwanga, utatembea katika mwanga, au uepukane na mambo ya giza, ili Bwana akaweze kubariki na kukuinua. Ukimaliza katika kitabu kile, anarudi kukuambia kwamba mpendwa, fanya kazi kwa mikono yako na uwe na upendo na wenzako, na ufanye kazi kwa kutumia mikono wako, ili usije ukahitaji chochote, usije ukakaa pale tu hivyo. Anasema anapendezwa na mtu anayefanya kazi na mikono yake mwenyewe. Then you have to struggle, you have to try, you have to do your level best to make sure that unapata kitu cha kutumikia na kwa bidii ya mikono yako, naye Mungu atakubariki. Mpendwa wangu, siku ya leo tumenena juu ya kitabu hiki ambacho kinatuonya juu ya matendo maovu, matendo ambayo tunatenda, matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Matendo haya Mungu hapendezi nayo. Kama wewe ni Mkristo, tembea kama Mkristo. Kama ni wewe mtu unajua neno la Mungu, ishi maisha hayo ya utakatifu, epukana na mambo mengine, kwa sababu hakuna wakati mtu uko ndani ya Mungu na tena unafanya matendo mengine ambayo yako kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kukua kwa Mungu na uko kwa mambo ya kitamaduni. Huwezi kuwa kwa Mungu na uko ndani ya mila, umeingia ndani kabisa. Huwezi kuwa kwa Mungu na wewe tena bado uko kwa waganga na wachawi. Huwezi kuwa kwa Mungu na wewe unatembelea mwenzako kwa uchawi, unamtembelea kwa mazingaombwe. Huwezi kuwa kwa Mungu na unaabudu sanamu. Huwezi kuwa kwa Mungu na unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na msimamo katika imani yako, sababu anasema hakukuita katika uchafu, alikuita katika utakaso. Bwana anataka wewe utembee katika utakaso. Ya utakaso ni mambo yanatokana na utakatifu, ni mambo yanatokana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima utembee ukiepukana na mambo machafu. Jua kwamba mahali popote ulipo, Bwana anatazama kazi ambazo unafanya na maisha ambayo unaishi. Maisha maovu Bwana hapendezi nayo. Maisha machafu Mungu hapendezi nayo. Mambo ya uchafu Mungu hapendezi nayo. Na mambo haya hakuna madogo na makubwa. Bwana akisema wachana na mambo haya, wachana nayo. Akisema mambo usherati ni mbaya, wachana na usherati. Kwa hiyo mambo haya yametaja hapa ndani, mpendwa, hebu tuepukane na mambo machafu na kutembea katika njia za Bwana, na ndio Bwana akaweze kutuinua na kutubariki. Asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Kitabu hiki nitakisoma, na mpendwa, naomba ukazingatie sana neno hili na kuepukana na mambo ya uchafu, maana Bwana hakukuita ukatende uchafu, hakukuita katika uchafu, alikuita katika utakaso. Kwa hivyo utatembea katika njia ya utakaso na kutembea katika utakatifu, ili Bwana akaweze kukubariki na kukuinua. Hebu tusome kitabu. Kitabu ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Thesalonike wa kwanza mstari wa 4 kuanzia penyewe hadi mstari wa 12, kinasema hivi: iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba Mwenende katika Bwana Yesu, katika kama mlivyopokea kwetu, jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo, mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya, kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake, wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote. Kama tulivyowaambia kwamba tukashuhudia sana, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Katika habari za upendano, hamuna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Kwa maana mnafanya neno hili kwa ndugu wote walio katika Makedonia yote. Lakini twawasihi ndugu, mzidi sana tena, mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe, kama tulivyowaagiza, ili mwenende katika adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Bwana abariki maandiko ya leo. Umesikia funzo kutoka mahali hapa, umesikia jinsi kitabu kinavyotunenea. Wacha tukatembee katika utukufu wa Bwana na kutii sauti ya Bwana, tukuenende katika mapenzi yake, tukiepukana na mambo machafu, tukitembea katika utakaso na tukitii yale mahusia na maagano tuliyopokea kutoka kwa Bwana. Maagano haya ndiyo yatakayotuongoza. Zaidi ya yote, tukizidi kuomba na kumsujudia Bwana kwa ajili ya kazi yake njema anayotenda ndani yetu. Asanteni, wacha tuombe. Baba yetu Mfalme, umetufunza leo Jehova Jire juu ya maagizo na maagano ambayo umetupatia, ya kwamba tukaweze kutembea katika maagano yako na kutii sana mambo yako Jehova Jire. Pia unatufunza Baba Mtakatifu tukaweze kuepukana na mambo ya uchafu na kutembea katika utakaso wako. Umetufunza ya kwamba haukutuita tutende dhambi, bali ulituita sisi tutembee katika utakaso. Na hivyo Baba Mtakatifu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo twakuita Jehova Jire, ukatupe kibali hiki tukatembee kwa njia zako. Pia umetuonya juu ya jambo la usherati, tukaepukane na mambo ya usherati, maana ulituita katika utakatifu, haukutuita tutende matendo machafu. Mungu wa Israeli Baba, tuomba utupe kibali tukatende mapenzi yako na kutenda jinsi unavyohitaji. Tusitende mambo yetu wenyewe, bali ukatutangulie Jehova Jire. Zaidi ya yote, utufungulie kazi ya mikono yetu wenyewe, ili tukaweze kufanya kazi yako Jehova Jire, na kuepukana na mambo mengine ambayo yanaweza kutuletea balaa katika msafara wa neno lako. Wacha Roho wako Jehova Jire akatujalie kutenda mapenzi yako. Wacha Roho wako Mtakatifu akatutangulie ili tukasimame katika utakatifu na katika utakaso. Jina lako likapewe sifa Baba, tunapotembea, tunapotenda kazi yoyote, utukufu wako ukitutangulia. Tunyang'anye maneno maovu ya kutuvuta kwa mivuto ya dhambi, ili tuepukane na mambo ya dhambi na kutembea katika utakatifu wako. Baba Mtakatifu, kumbuka watumishi wako, kumbuka wapendwa hawa ambao wanakuabudu, ambao wanakutafuta, ili kusudi wakaweze kuepukana na mambo machafu na kukutembea katika njia zako na kutenda mapenzi yako. Wacha Roho wako akawatangulie, wacha Roho wako akawainue, wacha Roho wako akawabariki. Utakaso wako katakasike ndani ya maisha yao, wakautambue ya kwamba wanastahili kutembea katika njia za utakaso.
Kristo Yesu, twakuhitaji, hebu tuongoze Baba, maana pasipo msaada wako hatutaweza. Jehova Jire, tutangulie kwa mambo haya ili tutembee katika njia zako na kutunyang'anya njia zetu. Utukufu wako katutangulie kwa mambo ambayo tunatenda, ili tukaepukane na mabaya, tukaepukane na uchafu, tukatembee katika utakaso wako. Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza, Roho wako Mtakatifu akaweze kutujalia na mema na kutunyang'anya maovu. Baba, twakuita Baba, tukuabudu. Wacha jina lako Baba likatuongoze kwa msafara wa maisha yetu hapa duniani, tukatende mapenzi yako, ukitunyang'anya maovu yote, ukituepusha na ubaya wote, ili tukatembee katika njia zako. Yesu Kristo utuongoze, Yesu Kristo tutakase. Nisiloliomba Baba kazi kutuombea, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Asante Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo Baba. Asante Baba, tuongoze kwa mchana huu. Asante Yesu, asante.